Diamond Platnumz amekiri lakini pia amejuta kuzaa na mwanamke zaidi ya mmoja kwa sababu sasa hivi shughuli anaipata pale ambapo anatamani kuwakutanisha watoto wake, alafu attitude ama zile tabia za baby mamas wake anakuwa anashindwa kabisa kuwakutanisha hawa watoto. Of course tunafahamu kwamba amezaa na wanawake watatu, Zari, Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha, japokuwa kwenye ile reality show yao ya kule Netflix alizungumza kwa habari ya kwamba hana uhakika huenda yuko na watoto watano ama sita, lakini anaowafahamu zaidi ni wanne, kwa maana kwamba kama ni watoto watano au sita hatujui kama hao wengine wawili ambao anawazungumzia ili kutimia idadi ya watano au sita, au huyo mwingine mmoja anayemzungumzia ili kutimia idadi ya tano, hatuelewi kama ni mwanamke mmoja amezaa wote hao wawili ama ni wanawake wawili tofauti wameweza kuzaa hao wawili ili kutimia idadi ya sita. Kwa hiyo hapo unaona kabisa idadi ya wanawake na maana inakuwa inaongezeka. Watoto wanaowafahamu na tunaowafahamu ni wanne, lakini pia anakwambia anatamani kweli kweli kuwakutanisha hawa watoto wake maybe kwenye sikukuu ama kwenye nini wapate zile picha za pamoja na kadhalika, lakini anashindwa. Haya si maneno yangu, ni katika interview aliyofanya siku za hivi karibuni huko Uingereza, podcast fulani hivi na jamaa watatu. Amezungumza mambo mengi sana, likiwemo lile ambalo nilikusogezea katika habari iliyopita, nikakwambia kwamba Diamond Platnumz ameelezea kwa undani kabisa yale ambayo hakuwahi kuyazungumza popote pale kuhusiana na yeye, familia yake pamoja na baba yake mzazi, kwamba ilikuwaje akae kipindi chote hiko bila kumfahamu na ilikuwaje mzee Abdul asiwe baba yake wakati awali ilikuwa inafahamika hivyo. Nikakuelezea kwa undani kabisa namna ambavyo alizungumza, lakini moja ya vitu ambavyo pia alivizungumza kwa machungu zaidi katika maisha yake na huenda ni vitu ambavyo hakuwahi kuvisema popote, basi ni pamoja na hii issue ya yeye kukiri kabisa na kuwashauri watu wengine kabisa kwamba yani it is better kuzaa na mwanamke mmoja, kwa maana kwamba una uwezo hata kama umekorofishana na yule mwanamke au hata kama hauko naye kwenye mahusiano, una uwezo wa kuwachukua wale watoto ama kukaa nao ama kuwakutanisha kwa sababu wako na mama mmoja, tofauti na vile ambavyo unazaa na wamama wengi alafu wote mmeachana. Na unajua wanawake katika habari kadha wa kadha huwa anakuambia, yani wanawake kumekuwa na katabia fulani hivi, hata kama haujawahi kukorofishana na huyo mwenzako, hata kama uliingia kwenye mahusiano na jamaa ikiwa ambapo yule mwenzako tayari alishaondoka kitambo. Unajua mbaya ni vile kumnyang'anya mwenzio tonge mdomoni, kwa maana ya kwamba unajua kabisa ipo kwenye mahusiano na huyu, alafu na wewe unaenda hapo hapo kuanzisha mahusiano naye. Hapo ndo bifu kubwa litatengenezeka. Mfano Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Kipindi Diamond Platnumz yuko na Zari kwenye mahusiano na yule mtoto alikuwa mdogo kabisa Nillan, lakini akaja akampregnant nani? I mean alikuwa na ujauzito pia wa Nillan of course, Zari, ndipo akaja tena akampregnant somebody Hamisa Mobetto. Kwa ilikuwa ni very tough kwa sababu ni kipindi ambacho Dai alikuwa kwenye mahusiano na Zari, ndio maana mpaka leo ni ugomvi ambao haujasovika. Lakini kwa watu wengine pia, wanawake wengine, hata kama mtu hajakunyang'anya kitu, lakini bado unakuwa na chuki na ukute wote tayari hampo kwa huyo mwanaume kwa wakati huo. Kwa hiyo Diamond Platnumz anakuambia anapitia katika wakati mgumu zaidi kwa sababu anatamani kuwakutanisha watoto wake, yule Tiffah pamoja na Nillan. Tunafahamu wote wako na mama mmoja, yuko Zari pale, na maana wao tayari wale ni ndugu, ina maana hawana shida. Sema shida ipo kuwachukua wale watoto wa Zari, kuwakutanisha na mtoto yule ambaye wa Tanasha Donna, lakini pia zaidi kumkutanisha na huyu mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan, yani Nasib Dylan, Tiffah pamoja na Nillan wakutanishwe mahali pamoja. Wewe mwenyewe unafahamu ugomvi mkubwa sana uliopo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Zarina Hassan. Ni jambo ambalo kwa kweli I don't think so kama Diamond Platnumz anaweza akafanya hiko kitu, ama sijui afanyeje ili hawa watoto waweze kukutanika. Licha ya hivyo ni kwamba hata tu mtoto wa Hamisa kukua pale mjengoni, yani pale kwa bibi yake, napo ni shida. Yani Hamisa sio kwamba haelewani tu na Zari, bali haelewani pia na hata na mama Dangote. Kwa hiyo imekuwa ni tafrani kidogo, imekuwa ni shida kidogo. Ndio maana unamuona hata kama Dylan siku akienda pale nyumbani, yaani hachukui masaa mengine. Sidhani kama ameshawahi kuspend the whole day ama akalala pale. Sidhani, kwa sababu unaona kabisa yani kwamba ni kama hayuko huru na ile familia. Kidogo kwa Tanasha Donna na Hamisa Mobetto, kwa sababu sasa hivi wako ni marafiki, na juzi kati tu hapa tumemuona Hamisa Mobetto alienda Nairobi, Kenya na akakutana na Tanasha, walishow love, walipiga picha. Ni jambo ambalo watu wengi sana walilipenda na watu wakasema jamani mna moyo, huku wengine wakisema kwamba ni urafiki wa kinafiki. Yoyote ni kwa sababu mnajua sasa hivi kabisa kwamba hakuna hata mmoja aliyepo kwenye mahusiano na baby daddy wake. Light kama Tanasha ama Hamisa Mobetto ama mmoja wapo kati ya hao wawili angekuwa kwenye mahusiano na Diamond, nadhani huo urafiki ungekuwepo. Kwa hiyo wengi sana wanasema ni urafiki wa kinafiki na issue nyingine kama hizo, lakini unakumbuka kipindi kile zile video, I mean zile picha picha zao zilipostiwa katika page fulani vya Kenya, kitu kama hiko. Tukamuona Diamond Platnumz alicomment kwa sababu iliandikwa baby mama wa Diamond Platnumz amekutana nini nini. Diamond alicomment pale na kuweka maua, yani na kuweka vimoji vya makopa kopa kuonyesha kwamba hata yeye pia anapenda ule muunganiko wa baby mama wake, kwa sababu itamsaidia yeye wale watoto wake kuconnect, yani kujuana kwamba ni ndugu. Na kwa hiyo ni hapa sasa ndipo napogundua kwamba Diamond ni kitu ambacho anakiwishi kweli kweli, anatamani kweli kweli baby mamas wake waungane, kwa sababu watakapoungana wao inakuwa ni rahisi kabisa hata kuwakutanisha na watoto. Sasa hivi ni ngumu sana kuwachukua wale watoto na kuwakutanisha huku, kwa sababu inakuwa ni very, yani ni ngumu sana kama wazazi hawako sawa, ina maana hawezi wakaruhusu watoto watoke kwenye mikono yao afu waende eti kwa baba yao, waende wakakutanike na watoto wengine, inakuwa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo Diamond amezungumza haya mambo kwa uchungu zaidi, huku akiwashauri wengine kwamba yani kama kuna uwezekano jamani, mzae na mwanamke mmoja tu, kwa sababu inasaidia, yani inasaidia pindi ambapo unatamani unataka kuwaona watoto wako, basi inakuwa na urahisi kuliko watoto wengine wapo huku, watoto wengine wapo huku, wa mama zao wana tabia tofauti tofauti, pengine na hayo mabifu na kadhalika. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo Diamond anatamani hata hizi siku za sikukuu, Christmas, mwaka mpya au sikukuu zaidi, basi anakuwa anapiga picha ya familia, watoto zake wote, yani Tiffah wafahamu wadogo zake, amfahamu Dylan, amfahamu somebody Nasib, japokuwa kuna kipindi Diamond Platnumz anatuonyeshaga wanavyoongea kupitia video call watoto wake na watoto wake wote. Sasa hatujui kama dada mtu Tiffah anawafahamu wadogo zake wengine or not, lakini kitendo cha wao kukutanishwa itakuwa ni vizuri sana. Sasa Diamond anakuambia haelewi, yani hajui afanye nini kwa kweli, na anajutia kweli kweli. Kwa pengine tunamuona yupo hivi sawa na watoto huku na huku, unajua mambo ya ujana, sometimes unafanya kitu ambacho wewe mwenyewe hata uelewi ni kwa nini umekifanya. Majuto siku zote huja baadaye kabisa. Kwa sasa hivi anaelewa kabisa na anaipata shughuli kweli kweli, kwa sababu kuna vitu ambavyo anatamani kuvifanya, anatamani kuwa karibu na watoto wake, anatamani hivi, lakini hivi kweli Zari watoto wake wawe pale Mbezi mjengoni State House, alafu Tanasha, I mean, tuache Tanasha, Hamisa Mobetto amruhusu mtoto wake na yeye kwenda pale kwa watoto wa Zari kuungana nao. Kweli jamani, ni kitu ambacho yani unaona kabisa kina ugumu, yani mpaka wao mama watoe tofauti zao ndipo watoto labda watapata hiyo ruhusa. Kwa hiyo Diamond anajikuta hana final kwa sababu ya attitude za baby ya mamas wake. Iko ndo kitu ambacho amekizungumza jamani. Hey, boss, muone tu mtu hivi anafurahi nini. Unajua amani na furaha katika familia ndo kitu ambacho kinamfanya mtu hata aweze kunenepa. Haya mengine haya pesa sijui nini ya ziada sana, lakini kama familia haiko sawa, hauna uhuru, hauna amani, hauna nini, hauna furaha kwa sababu tu labda ya familia yako unataka muungano alafu haupo, inakuwa ni jambo ambalo kweli kabisa automatically linakupa stress, stress, stress. Kwa hiyo Diamond licha ya kwamba tunamuona hivi hivi hivi, lakini bado kuna vitu ambavyo vinampa maumivu zaidi na vinamuumiza, na amekiri mwenyewe kwamba iko ni kitu ambacho mpaka leo hii anakijutia, huku akiwaasa wengine, wanaume wengine, kwamba kuwa makini kabisa na vitu ambavyo wanavifanya. Ni sawa, sometimes ni mihemko, damu inachemka, unatamani upite huku upite huku, matokeo yake ndo hayo, unakuwa na watoto kila sehemu, alafu mwisho wa siku kuwaunganisha inakuwa ni shida, kwa sababu wanawake nao tunakuwaga na vijitabia tabia fulani hivi ambavyo hata mwenyewe nakuwaga najiuliza kweli. Anyway, huyu ni Diamond Platnumz, kumbe naye anajutia mpaka leo anatamani muunganiko huo. Na si yeye tu, unajua hata mashabiki, yani hiyo siku Watakapoona picha ya pamoja hawa watoto wote wa Diamond ama wote wako pale nyumbani, hakika itakuwa ni sherehe kwa Instagram. Yani itakuwa ni bonge moja la headline, bonge moja la story, kwa sababu ni vitu ambavyo watu wengi sana wanavitamani ama wanaviwishi viwepo, lakini imekuwa kama ni unusual, mpaka kitu ambacho ni kigumu kabisa kutokea kutokana na tofauti zilizopo kati ya baby mama za hawa Diamond Platnumz. Mtazamo wako ni upi? Nawe unawishi kama Diamond Platnumz anavyoishi one day aweze kuwakutanisha watoto wake wote, aweze kukaa nao pamoja, aweze kupiga nao picha ya pamoja, aweze kupiga nao story na kucheza nao? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.